Na tatu ya mwezi wa 11 2024, mtumishi wa Mungu Nabii Raibel akiwa ametamatisha ibada ya kuwateketeza maadui kwa kuwachoma katika tanuru la moto kama ambavyo unavyotazama mtazamaji. Lakini pia mtumishi wa Mungu ametangaza kwamba wiki ijayo kuanzia Jumanne itakuwa ni wiki ya kuokota vile vyote ambavyo vimepotea kwa muda mrefu. Kama biashara yako, kazi yako imepotea kwa muda mrefu, basi wiki ijayo kuanzia Jumanne ni wiki ya kuokota mtazamaji. Kwa hiyo kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa na kutakuwa na zoezi la kugawiwa karatasi nyeupe ambazo utaandika vile vitu vyote ambavyo vilipotea, vilidondoka na vyote ambavyo unataka kuviokota. Na leo mtumishi wa Mungu akatamatisha namna hii ibada ya leo Jumamosi, na watu wengi wamefunguliwa, maelfu kwa maelfu ya watu wamefunguliwa ukumbini Maji ya Chai Sabato, na mtumishi wa Mungu akatoa maelekezo kuelekea katika wiki ya kuokota. Mimi ni Imani Michael, endelea kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV.
Yesu. Amen. Tutaokota vitu vyote ambavyo umepoteza. Amen. Naomba zingatia hili. Kama uliwahi kufanya biashara ikapotea kwa mazingira ya ajabu, hakikisha unaiorodhesha pale. Amen. Kama uliwahi kufanya kazi kwenye eneo fulani, ulichokuwa unakifanya kikapotea kwa mazingira, hakikisha pia unakiorodhesha. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Orodhesha hicho kitu ambacho ulikuwa umewahi kukifanya kikapotezwa. Bwana atusaidie. Kama ni mtoto wako, kama ni nani, kama ni ndugu yako, unasema pia kwa niaba yake. Siku ya Jumanne asubuhi zitatolewa hizo karatasi maalum ambazo ni karatasi za kuweka vile vitu ulivyopoteza. Amen. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu mwenye swali hapo? Si nimeeleweka? Si nimeeleweka? Hakikisha kwamba Jumanne saa 4 unakuwa uko hapa kushiriki kile kitendo cha imani ambacho kitafanyika asubuhi hapa saa 4, kupita kwenye vazi lenye damu ya Yesu. Na hii kwa ajili ya ni special kwa sababu ya kuokota vitu ambavyo umepoteza. Amen. Yesu makofi kama umenielewa. Lakini kama pia hujapata mtoto, unasumbuliwa na tatizo la kutokupata mtoto, pale utaandika aina ya mtoto unayemtaka. Amen. Utaandika aina ya mtoto unayemtaka. Si ajabu baada ya kupita kwenye shuka lenye damu ya Yesu, hujaelewa nini? Nini ambacho hujaelewa? Mpira ukachezwa, kesi ikaisha, sivyo? Kuhakikisha kwamba Jumanne orodhesha. Kama unasumbuliwa na eneo hilo la kutokupata uzao, au kama ni familia yako, ni kaka yako, ni dada yako, hakikisha kwamba unaorodhesha hilo. Bwana atusaidie. Kwa karatasi yako utaikuta iko kama hivi. Utaikuta iko kama hivi. Ile karatasi. Hapa juu usiandike chochote hapa. Hapa kwenye mstari. Naeleweka? Nitakapokuja nitakupa neno ambalo utaandika hapa la kuokota. Biblia inasema naliangalia neno langu nilitimize. Amen. Kwa hiyo karatasi utakayopewa asubuhi hapa Jumanne, andika huku, lakini hapa juu usiandike chochote. Maana nitakapokuja kukupa, nitakupa neno ambalo utaliandika juu yake, ambalo linahusika na habari ya kuokota. Unajua shida ya watu wengi hawajui kutumia neno. Kila shida ulionayo ina neno linalotaja hiyo shida. Imeeleweka? Shida inakuja kwenye kuchambua, kuelewa neno gani, sivyo? Biblia inaposema naliangalia neno langu nilitimize, manake Baba mimi naumwa. Neno la Zaburi ya 107 mstari wa 20 linasema ulituma neno kuwaponya wagonjwa. Tuko sawa sawa? Kwa ukitumia hilo neno anajua moja kwa moja huyu mtu ana shida ya afya. Naeleweka ninachozungumza? Utakapoweka neno la ufalme hapa wiki ijayo, manake Mungu ataona huyu mtu amepoteza vitu, anahitaji kuokota. Imeeleweka ninachozungumza?
Kwa naomba umwelekeze na mtu mwingine ambaye hajakuwepo leo. Amen. Usiandike chochote hapa juu kwenye mstari wa juu, lakini.